Hii leo ni Januari 25. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha sherehe ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Paulo alizaliwa katika mji wa Tarso, provinsia ya Sisilia, katika nchi ya Uturuki, katika ukoo wa Benjamin. Paulo, ambaye kabla ya uongofu wake aliitwa Sauli, alishikilia desturi pamoja na mafundisho ya Kifarisayo na hivyo alikuwa adui namba moja wa dini ya Kikristo. Sauli alijifunza kutengeneza maturubali, kazi ambayo ilimuingizia kipato. Katika safari zake za kimisionari, lugha yake ya asili ilikuwa ni Kiaramayo, lakini aliongea pia Kigiriki vizuri sana. Akiwa bado mdogo, alikwenda kujiunga na shule ya Gamalieli katika Yerusalemu, mahali alipopata elimu ya Kiebrania. Gamalieli alikuwa mwanasheria maarufu wa wakati wake. Yeye na Nikodemo walikuwa Wakristo kwa siri ili kuwasaidia Wakristo walioshtakiwa kwa sababu ya imani yao. Sauli alishuhudia wakati Stefano anapigwa mawe hadi kufa. Akiwa mfarisayo mdogo, alishiriki vilivyo katika kulidhulumu kanisa na alipata kibali kutoka kwa makuhani kuwasaka Wakristo, kuwakamata na kuwaleta mahakamani ili wahukumiwe. Wakati mmoja alipokuwa akienda Damasko katika nchi ya Syria pamoja na watu wake ili awakamate na kuwafunga Wakristo wa huko, na ghafla alipigwa na mwanga mweupe machoni pake. Mwanga huu ulitoka mbinguni. Alianguka chini, akasikia sauti ikimwambia, "Sauli, Sauli, Sauli, kwa nini unanitesa?" Naye Sauli aliuliza, "U nani Bwana?" Ile sauti ikajibu ikasema, "Mimi ni Yesu wa Nazareti unayenitesa." Hapo Sauli alihangaika na kutetemeka sana, akauliza, "Je, Bwana wangu wataka nifanye nini?" Yesu akamjibu akamwambia, "Inuka, nenda mjini, utaambiwa la kufanya." Watu waliofuatana naye walibaki wakishangaa, kwa kuwa walisikia sauti tu, lakini hawakumuona mtu yeyote. Sauli alisimama, lakini akawa haoni njia. Wenzake walimshika mkono wakampeleka katika mji wa Damasko. Tangu siku hiyo Sauli akaongoka kabisa. Alisali na kufunga kwa siku 3 bila kula wala kunywa chochote. Pale Damasko kulikuwa na mtu mmoja mwema aliyeitwa Anania. Huyu aliambiwa na Mungu katika ndoto kwenda kwa Sauli na kumbatiza. Anania alipomwendea Sauli, vikaanguka vitu kama maganda yaliyotoka machoni mwa Sauli, akaanza kuona tena. Baada ya hapo Anania akambatiza. Sauli akaongoka kutoka mdhurumu wa kanisa na kuwa mhubiri maarufu wa Injili. Sauli aliwahubiria maadui wa Wakristo kuwa Yesu ni Masiha. Lakini watu walipigwa na butwaa wakijiuliza, si huyu aliyekuwa akiwakamata Wakristo na kuwatesa? Sauli alihubiri Injili kwa ujasiri mkubwa na moyo mkuu. Alihubiri kwa nguvu zake zote kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Hakuogopa matukano wala mateso wala kifo. Baadaye alibadili jina lake na kuitwa Paulo. Sauli alijulikana kama mtume wa mataifa kutokana na kazi kubwa aliyoifanya ya kuhubiri Injili kwa watu wa mataifa na wasio Wayahudi. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Januari 25, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Mtakatifu Paulo Mtume, utuombee.